Moja ya mfumo bora au mifumo bora ya taasisi ya kifedha microfinance ni huu mfumo ambao tunakamilisha kuwatengenezea hawa Kisheli Microfinance System. Hawa Kisheli Microfinance ni kampuni nzuri sana ambayo inatoa mikopo. Sasa wao mfumo wao ni mzuri sana ambao kama unavyoona ni mfumo ambao unaweza ukatengeneza hata branch zaidi ya 100,000. Yaani unaweza ukamiliki branches zote mbalimbali ulizonazo wewe. Maana kuna generate account kulingana na una generate branches kulingana na ofisi ulizonazo. Mimi kama hapa cha kwanza napotaka kulogin au napotaka kuingia kwenye mfumo, maana yake ni lazima niingie kama niwe hizo branch niwe nishazisajili mimi kama mhusika wa mfumo. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kuselect na kuambia welcome to Kisheli Microfinance KMS app. And then hapa kuna sehemu ya kuchagua zile branches. Hizi ni some of branches nimeshazisajili. Kuna Mwangaza ambao ni Kambarage, kuna Morogoro Kihonda, kuna headquarters ambao makao makuu, na hizi nilikuwa nimezingiza kama that is a sample. Sasa mimi nataka niingie kama mimi ni labda ni mfanyakazi wa Mwangaza Kambarage, ambapo nitaingia kwenye mfumo ili niweze kuingia kwenye pati ya branch yangu. Maana yake hapa nitaingia kama mimi ambaye ni mfanyakazi wa hiyo eneo, na hapa ikishaingia itanipa sehemu ya login ambapo branch selected ni Mwangaza Kambarage. Kumbuka, ili uweze kuingia kwenye mfumo ya au uweze kulogin ni lazima uwe umeselect vizuri branch yako. Kama ukiselect branch ambayo sio sahihi, basi mfumo hautokubalia kabisa kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa mfano, mimi kuna mtu nimeshamsajili kama kwenye branch ya Mwangaza hapa, anaitwa ni Kiza. In the username, then password 1234, and then user type, ataingia kama super admin kwenye, amemsajili kama super admin kwenye hii branch yao ya Mwangaza. Maana yake sasa ye ikisha login, maana yake sasa hapa itakudirect moja kwa moja kwenye dashboard, ambayo dashboard itakuwa ni system sasa ya Mwangaza kule, kwa sababu ndo branch umetengeneza ndani ya system. Na ukiingia ndani sasa na yenyewe utaona how it looks. Ni mfumo mzuri sana ambao wewe mwenye taasisi ya kifedha unaweza uka off. As how you see kwamba office branches is Mwangaza Kambarage AC, contact za Mwangaza ni hizi hapa, na email ni hizi hapa, working day hapa, and welcome to this one. Sasa hapa hii system ina operate kwa operation zote, ambapo mimi nitakapofanya hapa ni wale watu wa Mwangaza peke yake, wale ambao ni wafanyakazi wa Mwangaza peke yake, uongozi wote wa Mwangaza peke yake ndio utakaokuwa unaona hizo operation zote ambazo zinakuwa zinafanyika mahali hapa. Zote hizi issue zote ambazo zinafanyika hapa, maana yake zitakuwa ziko under controlled na Mwangaza. Kuna client registration, ambapo sasa hapo kwenye client kuna view client by groups, kuna view private clients, kuna group client registration form ambao ni usajili wa vikundi, watu wenye vikundi, au private client registration form, wateja wa mtu binafsi binafsi. Tutakuwa na sehemu ya report ambapo kuna report ambayo ni group loan report, ambapo kuna disbursement loan report, kuna group portfolio report, group loan status detail report, kuna cash collection report, kuna installment schedule report, kuna group meeting time report, kuna cash register detail report, kuna saving fund report register, kuna saving collection report, kuna exit register report, kuna account balance report kwa upande kwenye vikundi. Lakini pia kuna hii sehemu ya kwenye private ambayo loan application report, loan sanction report, loan disbursement report, loan collection report, loan processing fee report, debit report, arrears report, portfolio transaction report, loan profit report, expense report, financial statement report. Hizi zote kwa upande wa in private. Na kuna sehemu ya kumanage staff ambapo kuna staff management na upande wa staff list na upande wa user management, na kuna sehemu ya transactions ambapo ni cashier fund, ambapo ni cash funds, kuna returns, kuna deposit cash and expenses, view deposit, view deposit histories, view expenses histories, ambapo kwenye upande pia kuna sehemu ya tellers operation ambayo ni group posting, group posting list, charges and collection post, saving operations, land na kadhalika. Hizo ni upande wa hizi system ambayo tumelogin. Let me log out. Huyu Kiza nime login kama kwenye upande wa nani? Upande wa Mwangaza. Na nikija ku log out kwenye system yangu, nika log out, labda nikachagua nini? Nikachagua labda headquarter, makao makuu, na nikaja hapa ku search mfumo wangu ili huyu Kiza labda pengine ni msanii, ni mlogin kwenye upande wa headquarter, na niandike labda huyu ni Kiza and then 1 2 3 4 And then chague super admin kama pale mwanzoni, manake actually hatakwenda popote pale, hata kama nikija kumchagua kwenye Morogoro Kihonda ambapo sio branch yake, manake hawezi kwenda popote pale wala hawezi akapata huduma yote ile, na akaona system za nini, system za ambazo ziko ambazo zinatumiwa na branch nyingine, ambapo system ni mfumo ule ule, lakini unakuwa una generate different branches ambazo unakuwa unazitumia. Lakini let's say hapa kuna sehemu super admin or directors, ambao super admin or directors ambao ni wale watu ambao ni wa headquarters, ambapo mimi nikiingia kama headquarters ambao ni admin, na nikiingia kama headquarter hapo utakuja kuona the way ambavyo mimi naweza nikaingia direct, kwa sababu nakuwa na access ambao nakuwa sipitii kwenye branch yote. Super admin au directors ambao atasimamia mfumo wote na kuona kila kinachofanya operation nzima, maana yake ataingia direct kwenye mfumo, hatahitaji kuchagua branch kwa sababu yeye yuko over control, na atake control branch zote na ndiye atakasimamia branch zote. Na hapa nime kwamba welcome to headquarters, makao makuu, ambapo ndio contact ni hizi hapa na info@darcoder.com na kadhalika, na ukiangalia details ambazo ziko pale ziko legit kama ndio makao makuu office. Kwa hiyo that is a good system ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufungua ofisi zako, kumanage ofisi zako hata kama zikiwa 100. Mfumo mmoja tu uta control kila kitu, utagenerate branches zote, utamanage everything. Karibu sana Darcoder tuweze kuhudumia, na nikutakia siku njema na uwe na maandalizi mazuri ya mwaka mpya. Kumbuka na Christmas, msimu wa Christmas tumepunguza ofa nzuri sana kwa wahitaji wote. Kwa hiyo njoo wai ofa yako mapema ili utengeneze mfumo wako mzuri sana. Asante.